Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'alluma ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad da'wati wad dalala ala al khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith katika muendelezo wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif. Katika darasa yetu iliyopita tulielezea hadithi hasan na hadithi dhaif. Leo anaingia mwandishi anasema al-marfu, hadithi ambayo inaitwa al-marfu. Anasema al-marfu huwa al-hadithu alladhi, ni hadithi ambayo udhifa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliyotegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min alqawl, imma maneno au alfi'l au vitendo au taqrir au yale aliyokiri. Sawaun, hukmu ni moja, akana sanaduhu muttasilan am la, ikawa sanadi yake imeungana au haikuungana, maadamu yamenasibishwa maneno au yametegemezwa maneno au vitendo au takrir kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tayari hadithi ile inaitwa ni marfu. Wasumia marfu'an, kwa nini imeitwa marfu? Anasema liirtifa'i rutbatihi, kwa sababu ya kupanda daraja yake, biidhafatihi, kwa kutegemezwa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha qala sahabiyu, akisema sahaba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha, au faala kadha, au amefanya kadha, kana hadha alhadithu marfu'an, hadithi hii itakuwa ni marfu. Wakadha law qala tabi'i, na hukmu ndio hiyo, akisema tabi'i au tabi'i tabi'i au man ba'dahum, au hata walikuwa baada yao, fa inna dhalika yusamma marfu'an, basi hadithi hiyo inaitwa nini? Ni marfu. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunapozungumza mawaidha au darasa, tunapotolea ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujarrad wa kusema tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi au alisema hivi, tayari yale maneno tunayosema tunaitia katika kundi la marfuu, pamoja na kuwa inaweza kuwa ile ni marfuu hukman tu, kwa sababu sisi tumeinasibisha tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa tayari ile ni aina ya hadithi, inaweza kuwa ni sahihi, inaweza kuwa ni hasan, inaweza kuwa ni dhaifu. Wayadkhulu fi hadha ta'rif, na inaingia katika taarifu hii almuttasil walmusnad wa kullu ma la yushtaratu fihi al-ittisal, na kila hadithi ambayo haisharatizi kuungana sanad, kalmursal walmu'dhal, wa yakhruju almawquf walmaqtu', itatoka hadithi mawquf na maqtu'. Hizi aina za hadithi zote atazitaja mwandishi, kwa hiyo atakapozieleza yeye kwa urefu ndivyo tutakapozifahamu. Anwa'u raf'i, aina za raf'i za kuwa hadithi marfu. Anasema arraf'u khismani, alawwal raf'un tasrihiyun, raf'u ya kuegemeza maneno au vitendo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa ni wazi. Wa huwa alladhi fihi, ambayo ndani yake ipo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alladhi taqaddama anifan, nayo ndio iliyotangulia hapo. Kwa hiyo unaposema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au ukisema an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hii inakuwa ni marfu' tasrihi au raf'u tasrihi. Athani raf'un hukmi, wa huwa alladhi lam yusarrih fihi rawi, nayo ni kuwa hakuweka wazi yule mpokezi biqaulihi, kwa kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume kasema hivi au kafanya hivi. Wa huwa anwa'un kathira, nazo ni aina nyingi. Minha qawlu sahabi, kusema sahaba mina sunnati kadha wa kadha, sahaba akisema kuwa katika sunna ni kitu fulani ni katika sunna, au tabi'i akisema kitu fulani katika sunna, kwa hiyo hii inakuwa ni marfu hukman, falahu hukmu raf'i, basi ina hukmu ya kuwa ni marfu, wa yusamma marfu'an hukman, inaitwa ni marfu kwa hukmu. Hukmuhu nini? Hukmu ya hadithi marfu. Je, hadithi marfu yafaa kutolea hoja au je inaingia katika kundi gani? Je, ni hadithi sahih au hasan au dhaif? Anasema annahu qad yakunu sahihan, kuna wakati inaweza kuwa ni sahih, wa qad yakunu hasanan, na inaweza kuwa ni hasan, wa qad yakunu dhaifan, na inaweza kuwa ni nini? Dhaif. Kwa hiyo imma inaweza kuwa ni hasan au sahih au dhaif, itategemea na ile sanadi yake itakapofuatiliwa.
Baada ya hapo anaeleza, anasema al-musnad, hadithi inaitwa al-musnad. Anasema al-musnad bi fathi nun yuqalu likitabin jumi'a fihi ma asnadahu as-sahaba. Musnad ni kitabu kilichokusanya yale waliotegemezewa masahaba. Wa yuqalu aidan lilhadithi al-ati ta'rifu, lakini vile vile inaitwa ni hadithi ifuatayo kuelezwa, pia inaitwa ni musnad. Al-musnad huwa al-hadithu al-muttasil, ni hadithi iliyoungana isnaduhu, sanadi yake, min rawihi, kutokea yule mpokezi wake, ila an yantahia, mpaka kufikia ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qila ghairu dhalika fi ta'rifi, na pamesemwa maneno yasiokuwa hayo katika taarifu yake. Wa ala hadha, na kwa maana hii, ala hadha ta'rif, kwa taarifu hii, falmawqufu walmaqtu'u walmunqati'u walmu'allaqu walmursal walmu'dal laysat min almusnad. Hizi hadithi zote mawqufu, maqtu, munqati, muallaq, mursal, mu'dal, hizi zote sio katika aina, sio katika hadithi musnad, haziwezi kuwa na kuitwa hadithi musnad. Hukmuhu, nini hukumu ya hadithi musnad? Anasema as-siha, inaweza kuwa ni sahihi, au al-hasan, inaweza kuwa ni hasan, au dhaf, au inaweza kuwa ni dhaif, bihasabi sifati rijalihi, kwa kuangalia, kwa kutegemea sifa za wale wapokezi wake. Kwa hiyo hapa tunaishia darasa yetu katika kueleza hadithi iliyokuwa ni dhaif, na tumeeleza hadithi marfu na musnad, hadithi marfu na musnad. Inshallah tutakuja kuendelea katika darasa yetu ya mbele kuendelea kutaja aina za hadithi. Tunajaribu kufupisha darasa ili kwa wale wanaofuatilia waweze kufuatilia, ili na iwe ni wepesi kutalii yale ambayo wanafuatilia. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin bin ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.